Nawe mwanaisha lukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambayo hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Pasi Milioni, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo hususan kuhusiana na timu yake. Mambo ni mengi kwelikweli ambayo kwa hivi sasa yanaendelea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya jana iliendelea. Siku ya kesho tarehe 13 wapinzani wao wataingia nchini kwa ajili ya kukamilisha mchezo wa mwisho wa kimataifa kwa mnyama msimu huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa mujibu wa semaji, amesema watahakikisha wao wanaondoka na ushindi katika uwanja wa nyumbani kwa sababu msimu huu haukuwa msimu mzuri kwa upande wao, haswa katika upande wa kimataifa. Pasi Milioni, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu, awali yote namshukuru sana Mungu nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako, nipo nimetaradadi.
Umetaradadi.
Pasi na shaka ya aina yoyote, nipo pasi milioni, pasi nyingi nyingi, domo control, domo balance, domo technical, domo brain, domo fitness. Nipo ndugu yako najivinjari ndani ya Grand Care Barozi, sina wasiwasi ya aina yote. Beki kisiki bonge, vipi? Uko fresh na wewe kama mie?
Mi alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kweli kweli. Wenyewe wanakuambia sako tu bako.
Jambo la heri, jambo la heri la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, maanake Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Nimefarijika kukuona na nyuma ya kamera jina silijui, naona unajitajaga wewe tu.
Au achana naye. Achana naye. Kwanza ushasema ipo nyuma ya kamera.
Sasa yeye si ndo anasababisha wewe unang'aa kama hivi.
Tunang'aa sote.
Tunang'aa sote.
Na jeulio hana.
Hana jeuli hiyo.
Jeulio hana.
Kwa hiyo tunatamba.
Sisi tuendelee kutamba.
Na channel yako inaitwaje?
69 Sports.
69 Sports.
Wazee wa burudani. Libasi ya Gwea na kufurahisha.
Wana Simba tunafurahishana sana sasa hivi kwa ajili ya nini? Usajili uliofanyika. Dirisha dogo la safari hii sio la kina Jobe. Dirisha dogo la safari hii kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeleta quality ya hali ya juu ya wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Tumefarijika wana Simba, hata pasi zangu zimerudi upya. Zimerudi upya. Yaani tabasamu inaendelea.
Pasi wanakuambia lakini Simba siku ya jana imefunga kibonde wa ligi.
Kila mtu na mtazamo wake, lakini kwa ligi yetu.
Lakini wanasema mmepata kibonde lakini bao chache.
Potelea mbali, aliyekula amekula, target ni alama 3. Hata ushinde goli 10, 15, alama 3 muhimu. Na hicho hata sisi kwenye mashindano ya kimataifa tulifeli, tulikosa alama 3. Ndio hicho kilichotufikisha mpaka hapa. Leo hii unatuona hatuna mategemeo ya kuendelea mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Alama 3 ni muhimu, tulizikosa. Hii kwenye ligi tumeshupalia kweli kweli, hilo wana Simba wote wanalielewa. Target ni alama 3 tu basi. Namshukuru Mwenyezi Mungu na dalili za mvua mawingu. Kocha mpya, asilimia kubwa wachezaji ni wapya, kipindi kidogo naona kama mfumo kama tayari ushaanza kueleweka. Kwa hiyo wana Simba tunafarijika, tunafurahi kwa hichi ambacho ametupa Mwenyezi Mungu. Kuleta wachezaji, dirisha dogo mara nyingi linakuwaga kama la bahatisha ndurute. Lakini mwaka huu naona ni jambo la heri. Muda mchache, pasi za visigino, watu wanafanya rotation ya maana, matokeo tunayapata. Wana Simba tuna enjoy, wana Simba tuna fly. Double sentafu tayari naona tayari ishakamilika. Muda mchache tu. Unaweza kusema kama Ismaili na Rushine kama muda mrefu wako pamoja. Lakini tofauti.
Lakini hapo hapo umemzungumzia Ismail, kwa mujibu wa mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, hapa namzungumzia Hans Rafael. Yeye ameweza kutoa maoni yake, anasema licha ya kuanza katika kikosi cha Simba katika mechi hizi chache ambazo ameshaanza kucheza, uwezo wake bado hauridhishi, anapata mashaka kuelekea katika dabi yenu ya tarehe 1.
Hayo ni maoni yake na maoni ya mtu, kila mtu na maoni yake. Kwa hiyo mimi siwezi nikaingilia maoni yake. Yeye kama yeye.
Ni kweli na hata nyinyi wana Simba mnapata mashaka kuelekea tarehe 1?
Hapana, mimi sipati mashaka ya aina yote kwa quality nilikuwa nayo. Kwa quality nilikuwa nayo. Kwanza wewe hadi uje ukutie ukuta wetu. Inabidi yani ujipange kisasa.
Ukuta huu wa Simba.
Huu wa Simba, yani ukuta huu wa Simba hadi Kwanza hadi aje umkute golikipa wetu.
ambao unapasuka.
Hadi uje kumkuta golikipa wetu. Ufanye kazi sana ya ziada kwa quality tuliokuwa nayo na quality iliyojionyesha, na kama ninavyoona tegemeo lao wale, yule alikuwa anamweka benchi kule kwao tunaye sisi.
Na yeye baada ya kusikia tayari tunaye sisi, hata yeye ameanza kudrop tayari kwa sababu ile password yake yeye yule.
Bwana Owa.
Yule
Pacome.
umesema wewe, lakini yani baada ya yeye kusikia sisi yule alikuwa anamweka benchi kule tunaye. Kwa hiyo password zake zote tayari. Password zake zote tunazo.
Kwa Pacome ana wasiwasi hivi sasa.
Tayari anaweweseka, malizia anaweweseka kwa quality ya wachezaji tu.
Yanga wanaweweseka.
Sister, usajili uliofanyika dirisha dogo hili ni wa kufuru bin dadi.
Wanasema ya Simba inawaponzaga midomo.
Kila mtu na maoni yake. Usimkatalie mtu pa kuongelea. Lakini kwa Simba hii jinsi ninavyoona, dalili za mvua ni mawingu. Quality ya hii wachezaji wangu na mpira. Unajua ni
Mvua itawanyeshea.
timu yangu ilipoteza matokeo stahiki muda mrefu sana. La hili limegundulika, wakubwa wetu, viongozi wetu wakaligundua, ndio wakafanya ile quality ya usajili ambao tuliuona. Na ukiangalia kadri siku zinavyokwenda usajili unatupa majibu. Kuna mechi tulicheza ilikuwa hapa ya kipindi cha kwanza na Express du Tunis, ile ya sare ya 2-2, uliona ile mechi?
Yeah.
Kile kikosi cha kwanza kilichoanza mara ya kwanza kile, umeona ile balaa lake timu ilivyocheza. Kipindi cha pili ukaona matokeo ya kijamaa akapata sare sare ile. Na mimi baada ya ile sare sare, kama uliona siku ile, tulijazana kwa wingi na wapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Wengi tulitarajia kabisa matokeo sahihi, maana mnyama akisha kupiga goli mbili mpaka off time, kinachofuata ni majeruhi mbele ya safari, lazima tukujeruhi, lakini matokeo yake akawa sio rafiki. Na mechi tuliokuja kucheza na wale jamaa wa Angola kule kwao, Petro de Angola, umeona ile timu iliyocheza kipindi cha kwanza na ile iliyocheza kipindi cha pili. Kwa hiyo majibu ukaja kuyapata. Ile iliyocheza kipindi cha pili ndio ilistahili icheze, na kama ulivyoona jana, yani kadri siku zinavyokwenda Beka anazidi kupata ile quality ya wachezaji ambayo wana Simba tunayoitarajia.
Kipindi cha kwanza.
Kwa mimi binafsi nafarijika, nafarijika mno, nafarijika sana, nafarijika sana. Manake nikileta kumbukumbu zangu mara ya mwisho nafikiri kuongea na wewe baada ya ile mechi ya sare sare ile, sikupata hata nafasi ya kuongea sababu ile mechi ilinivuruga sana, ile sare 2-2, na ndio iliyotutoa kwenye reli. Kana kwamba rafiki yangu kipenzi Juma Katenga anaishi Dodoma, kaja kujikuta anaelekea njia ya kusini na gari yake round about ya Nangurukuru, ndo anakuja kustuka, mbona hamna nanasi, hamna ng'ombe? Maana kazi ujue round about ya Chalinze ujue ndo kuna nanasi, kuna ng'ombe.
Na ng'ombe.
Hii round about hapa wapi kutamaki watu wamebana huku ndo Nangurukuru, ng'ombe nenda Liwale, nenda Lindi.
Na ngurukuru.
Kwa hiyo kugeuza gari anarudi, wengi tulikuwa tumechanganyikiwa. Kwa hiyo ile mechi Juma Katenga rafiki yangu wa Dodoma alipagaa. Kwa hiyo tangu ile mechi wengi tulikuwa tumetoka kwenye confidence ya kushabikia ule mpira kisawasawa, lakini awali yote kwa hii timu yetu inavyocheza sasa hivi, kila mwana Simba anaenjoy. Na ule ukuta nilikuwa nakutajia kwa timu tuliokuwa nayo pale golini, hata kama anakaa Kisugu,
Ha?
kwa timu tuliokuwa nayo kwanza hadi umkute Kisugu. Umeona jana Abeli mpaka dakika ya 35 ndo mpira wa kwanza unamkutia yeye.
Lakini mmekutana na kibonde wa ligi.
Ligi hamna kibonde. Ligi
KMC ana hali mbaya hivi sasa.
pamoja na hali mbaya, mtu unaweza ukawa na hali mbaya kwa wengine, lakini kwa wengine ukawa nayo vile vile mtamu. Yaani kwingine unaweza ukawa umeonekana umechoka, lakini sehemu nyingine watu wakakuona unastahili kwa mtu wao wa karibu. Kwa hiyo kama KMC usije ukasema kwamba amechoka, hapana. Hii ni kutokana na quality ya ligi yetu jinsi ilivyokuwa katika ubora uliokuwepo. Nawapongeza sana bodi ya ligi, napongeza TFF, wamesababisha ligi yetu imekuwa na quality ya wachezaji wenye viwango ambavyo vinavyoshabihiana. Ukija ukiangalia wale KMC wachezaji wengi na hawa wetu wengi wanajua najuana. Sasa ukiangalia wengi wanajua najuana, ndio kuzidiwa, na kama ulivyoona walituheshimu, hawakutudharau, japo uwanja ulikuwa wao nyumbani kwao na uwanja wa KMC tumeuheshimu uwanja wao, na kama vile unajua pamoja mbwa mkali kwao, lakini tuliweza kuwaadhibu na tumepiga mpira mkubwa sana, mpira mzuri sana. Yeah.
Basi hivi sasa kuna hayo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji wenu Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa mujibu wa mchambuzi wa kandanda mdogo wako mwanao Hans Rafael anasema Elie Mpanzu Kibisawala hana furaha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, anahitaji Young Africans.
Hii siwezi kuingilia wala kumsemea. Labda nafikiria labda ana undugu naye, labda ni rafiki yake, labda wanakaa pamoja, labda wanaongea. Ndio mtazamo wake mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia kitu ambacho sina uhakika nacho, na ni dhambi kuongea kitu ambacho hauna uhakika nacho.
Uona muonaje Mpanzu?
Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini hapa katikati naona kama kile kiwango chake kimekuwa kama sio rafiki sana. Mpanzu yeye wa kutokea benchi sasa hivi, Mpanzu yeye sasa kwanza kuchoma mahindi ndani ya Simba Sports, na hii kutokana na quality ya timu yetu, wachezaji walioletwa kipindi kile wakati hatujafanya usajili wa dirisha dogo, alikuwa yeye anaanza mwanzo mwisho, tena ndo anakuwa kama kaukankuvae. Watu wakubali kwamba huyu atoke, anang'ang'ania mle ndani, awekwa mle ndani muda wote. Lakini sasa hivi Mpanzu ndio hivyo, na sio yeye, wako wengi quality tuliokuwa naye Simba Sports sasa hivi pale tayari ishakuwa gandukeka gandukaka, ile ubaya ubwela. Kwa hiyo ukipata nafasi uitende yake. Wana Simba sasa hivi wanataka matokeo. Wana Simba sasa hivi hawana kwamba wawe karibu wetu wakupende wewe hata kama uonyeshe kiwango kizuri. Hiyo sio Simba hiyo.
Wanasema goli la kwanza ile la offside.
Sawa basi ndio offside tufanye 1-0, lakini point 3 tumepata. Sisi hata kama tushinde goli 100 watasema hamna, yule mliocheza nao ndio hivyo. Lakini wakishinda wao ndio hivyo. Hey, kuna nyakati tulikuwa tunatembea na calculator kwa wanatusema sasa hivi goma limegeuka.
Jumapili wanacheza.
Kila laheri.
Wanasema watafuzu kwa kibabe.
Mchezo wa mpira sio mdomo. Sio mdomo, unaweza ukalipanga lako likawa tofauti. Mimi kimataifa nakuwa na timu yote hapa ndani. Lakini kwa hili nikiangalia mtani ndo kama kashaanza tena kutembelea calculator, kuishi na mazingira ya calculator na kusema lazima sio hivi na hivi. Mpira sio mdomo. Wote tunaangalia mpira kwenye pitch, watu wanavyocheza, watu wanavyo move, watu unajua kuna wenzetu ukiangalia hata kaskazini yani ya mashindano ya Afrika wanatolea sana macho, na hasa kipindi kama hichi za mechi za mwishoni mwishoni wanatolea sana macho. Lakini mtani kama atakwenda kama kwa kawaida ndio inaweza ikawa tena ndio tayari tena ikawa baada ya kupanda ndege tena atapanda matembele, shughuli itakuwa ishapata na mvua. Yeah.
Humuone akitoboa.
Kwa hesabu za haraka haraka inakuwa ngumu. Wapambane kwelikweli, wapambane kwelikweli, manake kila mtu anataka nafasi, na mechi za mwishoni ndo zinakuwa tayari zina tough, zinakuwa ziko tough kwelikweli. Hata ukiangalia hata sisi mechi tutakayocheza na Stade Malien, mechi ya mwisho wale wa Mali, na imani sisi tunataka tupate matokeo. Na kwa nini tunataka tupate matokeo? Tuwaonyeshe sasa wa Afrika kwamba sisi pamoja kwamba tulipoteza kwenye mashindano ya kimataifa bado tupo ile kisawasawa. Mistake tu za kawaida, baadhi ya wachezaji wetu walicheza chini ya kiwango, ndo hapa alipotufikisha. Lakini kwa usajili tuliofanya, na imani kabisa tutaonyesha kabisa wa Afrika kwamba Simba kwenye nafasi tuliokuwa nayo ile kimataifa bado tunaitendea haki. Kwa imani kabisa, pamoja yule anaongoza kundi, lakini tutaenda kumpopotoa, tuambie watu, tuwaulize watu, je, anaongoza kisawasawa au kama alikuwa amebahatisha kutokana na quality ya wachezaji wetu tuliokuwa nao kipindi kile haikuwa rafiki.
Kwani transformation imeishia wapi?
Mimi kama Tomaso katika wale wanafunzi wa Yesu mpaka mwisho wa safari ndio tutaanza kuuliza, lakini sasa hivi bado mapema mno. Niko katika slogan yangu ya Simba nguvu moja, mengine kama kauliza yeye tajiri kauliza yeye.
Tajiri anauliza.
Kama tajiri kauliza mimi tena awara chimo. Mi chimo. Mi chimo. Mi target yangu ni kuendelea kuisupport timu yangu, kuishangilia timu yangu. Haya mengine mimi aka chimo.
Asante sana baba.
Pamoja pamoja kimbeba chizi lazima utachafuka.
Shukrani sana Sultan Goma. Sultan Goma yule anaitwa.
Huyu kameramani Sultani Ngoma, Sultani Goma.
Sultan Goma.
Jina lake ile Sultan. Majina adimu sana hayo.
Adimu sana.
Majina adimu sana kama langu mimi Moses, Ambrose, Amando, Tongalagase, Koloma, Omai, Kaliseki, Kalisekenyeki, Kalinyekelela, Kalimkatapyoko, Palikei Vaba.
Wakina Musa si wengi bwana. Wewe unaitwa Bwana Musa.
Musa. Ndiyo kilichovuliwa kutoka ndani ya maji ndio mimi yani Musa. Kibrani, yani kilichovuliwa kutoka ndani ya maji. Ndio chimbuko lao.
Sio kwamba ulivyosema jina lako watu mpo wachache.
Ndio maana yake tembea hapa kote hapa mitaa yote Mnazi Mmoja, zunguka viwanja vya JK.
Hawa kina Musa walojaa hapa.
Musa gani?
Wapo kibao.
Angalia tuko wachache, kuna Musa mimi, kuna Musa Kipanya, kuna Musa Kawambwa, wachache sana.
Wapi?
Ni wachache sana. Wewe
Wakina Musa wamejaa kibao.
sasa Beki Kisiki Mwanaisha. Ala, mmejaa hivi. Kwetu Mburahati hivi.
Kina Mwanaishi.